Ni tofauti na manunguniko. Lamenting is different from complaining. You can be lamenting, and lamenting most of the time is before God. I cannot say I'm coming to Mama Adeline and I'm lamenting to you. No. If I come to you, I am complaining. If I go to God and I am, yani nauliza maswali, Mungu lakini nakuamini, lakini haya mambo mpaka lini hivi? Hapo ninakuwa naomboleza mbele za Mungu. Amina. Sasa muulize jirani yako, wewe ni muombolezaji au mnungunikaji? Muulize jirani yako, are you a complainer or are you a lamenter? Going before God is lamenting, but if you find yourself talking to another person, you are not lamenting, you are complaining. Mwambie jirani yako, acha manunguniko. Geuka kwa jirani yako mwingine, acha manunguniko wewe. Haleluya. Sema mama askofu anajiongelea mwenyewe. Amina. Hili ni somo nililijifunza sambamba na lile lingine la manunguniko, la uchungu. Lakini nadhani kwa sababu uchungu nilikuwa nimeshaupitia, I could relate to it more. Sasa Bwana, hii wiki napaswa nisema naenda kuongelea manunguniko. Bwana wewe. Sema shetani. Nilipita kwenye wimbi la manunguniko hii wiki jamani. Hapa ilikuwa Alhamisi. Alhamisi nilikuwa nimekuja hapa kanisani kwa ajili ya time of prayer na mama mwenyekiti. Tumefika, mind you, tumeshaongelea vitu tutavyokuja kuombea, tumeshaweka scripture zetu. Tumefika hapa tu ile kukaa chini, ha. Hey. Nilinungunika. Tulikutana saa ngapi? Saa 6 mpaka nadhani saa 1 usiku. Amina. Mwambie jirani yako acha manunguniko. Geuka kwa jirani yako mwingine mwambie acha manunguniko. I was not lamenting to God. I was complaining. Hallelujah. Ningekuwa tuko hapa tumekuja kuomba alafu tukaanza kuomba yale maombi ya vyote nilivyokulalamikia nikayabubujika mbele za Mungu, ningesema nilikutana na Mama Adeline tukaomboleza mbele za Bwana. Hatukuomboleza. Mwambie jirani yako, listen but do not judge. Hallelujah. Alinisikiliza akayabe, na kweli nilitoka pale. Nimeshusha kamzigo. Mimi namwambia jirani yako manunguniko ni kamzigo. Hallelujah. Mwambie jirani yako manunguniko ni kamzigo. Sasa lakini ilibidi hii wiki nipitie ili niweze kuwafundisha. Mimi I don't believe kuhubiri mambo ambayo siyapitii. Ndugu zangu, mtanisamehe, mimi ni mwanadamu kaa wewe. Oh, maaskofu mnungunikaji. Unavyonungunika na mimi si ni wa mwili na nyama. Nanungunika kama wewe. Haleluya. Kwa hiyo wiki nikakaa kwenye hali ya manunguniko. Yaani actually nilikuwa nanungunika. Actually nilikuwa nakunungunikia mpaka kwenye simu, lakini nilivyoona nikuona live nikakugea, yani nilinungunika ndugu yangu. Sijisifii, mwambie jirani yako sijisifii. Lakini katika hali ya kibinadamu, wengi si tunalemewa. Wengi si tunapita mapito. Unaweza ukawa unapita mapito na the only way you feel like you can express it is through complaining. But that's not the answer. Hallelujah. You can be going through things and your only answer according to you is complaining. But that's not the God way. Complaining can be good duniani. Worldly complaining is the best. Actually, ndio maana kuna riots, ndio maana kuna nini, ndio maana kuna tunabeba mabango, tunafanya hivi. In the world, complaining is the best thing. Because as you complain in the world, as you go, wale wanaofanya tunataka haki zetu, da, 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 da. Unavyo complain, ndivyo unapokea. Not in the spirit world. Mwambie jirani yako, complaining can kill. Manunguniko yanaua. Sasa kwa enzi za wana wa Israeli walikuwa wanauliwa live jamani.
Wako jangwani, ye. Ni kama hapa tuko tunazurura, shwa moto umeshuka, shwa baba fulani naye kaenda, mama fulani naye kachomwa. Haleluya. Sasa hivi mimi na wewe hatuwezi kuuliwa physically na moto. Lakini complaining in a Christian life, it can kill your spiritual life. Hallelujah. Complaining can kill you as a Christian. Sema mama aongei na mimi, anaongea na yeye mwenyewe. Hallelujah. We kama ulihitaji hili somo, mimi nalihitaji. Hallelujah. Maana mnaweza kuwa wenzetu watakatifu sana, nyinyi hampitii vitu ambavyo vinakufanya you question. Inakufanya you question God, you question yourself, you question your existence, you question everything. Hallelujah. Manunguniko yako katika kila nyanja ya maisha. Mwambie jirani yako kila nyanja. Wanandoa oye, wanandoa oye. Hapo sasa ndio mechi. Yaani hakuna watu wanungunikaji kama wanandoa. Mimi sijui, labda ndoa yako nzuri. Mimi sijui. Lakini ya kwangu mimi sijisifii, lakini manunguniko yapo jamani. Amina. Amina. Mimi si, lakini labda niulize baba, nyie mmekaa muda mrefu kwenye ndoa. Labda niwaulize. Do you guys find yourself complaining? Because I look at you guys and I admire you. Mnavyopendana. Do you guys, au mlishawahi ku manunguniko huko zamani? Labda tusikie, unajua tunaweza nikawa naongelea manunguniko kwenye ndoa. Labda maana na mama kweli, yani mimi I admire you guys. Mshawahi kunungunika? Nianze na mama na baba. Oh yeah.
Leo mtu anaenda kupigwa. Of course, yani manunguniko yapo. Lakini jinsi mnavyowamaliza, kwa sababu we are different. Kwa hiyo hutegemei kwamba kila kitu kitakuwa sawa ndani ya nyumba, lakini la muhimu ni kuhakikisha kwamba you're on the same page kabisa. Yeah.
Sikujua kama mnanungunika. Sikujua kama mnanungunika. Na kiukweli I look at you guys and I admire you. That doesn't mean, by the way, hata kama wako vema kwenye ndoa hawanunguniki. Ndio umeona yeye anasema wananungunika, lakini wanajikuta they find themselves in the same page at the end. Wanajaribu kuelewana. Amina. Kuna wangapi washasema mimi nilikosea kuolewa na au kuoa huyu binti au kuolewa na huyu kijana. Haleluya. Kwamba mimi niko mwenyewe. Bwana Yesu naomba unirehemu. Really? Unajua kuna zile trouble mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kuna ule mwaka wa kujuana hapo. Mnararuana ndani jamani, hata watumishi wanararuana. Hamjawahi kujiuliza? Let me get, I'm asking everybody. Let me get to my pastors here. Have you ever, you reach a point you question yourself, did I make the right call? Did I really, or was I kana when I choose my better half? Hallelujah. You asked, eh? Hapana, sitaki ugomvi, sitaki. I don't. Lakini anyways, the point is manunguniko yako katika kila nyanja. Amina. Kwenye ndoa kuna manunguniko. Utaenda kumfuata mtoto shuleni, ana manunguniko. Kati ya mama na watoto wake kuna manunguniko. Kwenye biashara kuna manunguniko. Kazini kuna manunguniko. Amina. Kanisani pia manunguniko yapo. Amina. Mwambie jirani yako, wewe ushawahi kunungunika? Umeshawahi kunungunika? Katika kila maeneo. Yaani nimekwambiaje? Hata kutaka kumzaba bao aliyekupisha wakati wa kuendesha ni manunguniko. Amina. Kwa hiyo manunguniko ni jambo la kawaida kwa mwanadamu. Lakini nimewaambia kwamba manunguniko sio jambo zuri katika ufalme wa Mungu. Mwambie jirani yako, manunguniko sio jambo zuri katika ufalme wa Mungu. Na ukiliendekeza linaweza likakufanya ugande sehemu moja. Amina. Ukiendekeza manunguniko unaweza ukajikuta unaganda sehemu moja.
If you find yourself complaining, you can get stuck in the same position. Yaani wewe uko hapa hapa, yaani mimi, Mungu, sijui kwa nini, shida ni mimi tu. Yeah. Unaweza ukajikuta wewe mwaka njoo, mwaka rudi, umeganda hapo hapo. Haleluya. Habari za wana wa Israeli. Inasemekana they were supposed to take 11 days kufika Kanaani. But they took 40 years. Na 40 years hii walikuwa wanaongozwa hawa na pila ya moto. Si ndio walikuwa wanaongozwa? Sasa wewe, mimi nilikuwa nakaa nawaza, yaani Mungu, kwa hiyo wewe hawa watu, neno lako linasema ulikuwa unawaongoza. Ulikuwa unawaongoza wanazunguka sehemu hiyo hiyo. Day one, wanazunguka. Nani Mungu huyo? Wanazunguka. Wanazunguka. Kitu ambacho kilipaswa kutumia siku 11 kimetumia miaka mingapi? Muulize jirani yako, ni nini unachokinung'unikia? Angalia kisikugandishe hapo miaka mingi. Watu wananungunika, nasema katika kila eneo. Uko kazini, wewe bosi wako anakujua dada mnungunikaji. Mimi tangu nianze hapa ni wengine tu wanapandishwa kazi, vyeo ni wao, mimi sijui ile mtanikumbuka. Kila siku you're complaining. Complaining. Hata hizo promotion sheets zikiwa zinapita watakuruka. Sidhani kama kuna mtu ana wewe ni bosi, wewe kila siku ni kuwalalamikia. Haleluya. Ni kuwalalamikia wafanyakazi wako. Kula ngumi. Alice, haleluya. Hata mabosi malalamiko, yani wewe ni mlalamikaji. Yeah, wewe urudi uendi. Muulize jirani yako, utalalamika mpaka lini? Utalalamika mpaka lini? Ulalamika, yani kulalamika kunaendana na roho ya kutoridhika. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hii ni dhambi. Hii ni dhambi, yani manunguniko ni dhambi. Lakini nataka tuangalie, je, kwa nini manunguniko ni nini? Sijatoa definition eh. Naomba tuangalie manunguniko ni nini. Hichi nimesahau jamani, nimesahau. Unajua kuna watu wengi, sema God forbid. Mmekaa hapa mnaona maisha yenu ya kabla kuokoka yalikuwa beta. Yaani mimi kabla sijaokoka, mimi huyu nilikuwa nafanikiwa sana. Biashara lele lele. Tangu niokoke. Mwambie jirani yako haipendezi, haipendezi. Haipendezi. Unakuwa kama mwana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa wanatamani maisha ya utumwani. Haleluya. Tusome Hesabu 11:5. Hesabu 11:5. Unakaa unasema unayaona yale maisha yako yalikuwa bora. Umeolewa na mume wako lakini unamuona ex alikuwa bora. Haleluya. Yaani mimi huyu mume hata sielewi. Yaani ex wangu, yaani ningeolewaga na ex wangu tu. Amina. Huko kwenye uchumba unasema bora ex. Amina. Jamani msikae, this is real life. Wako watu wako kwenye ndoa wanatamani maex zao. Wa kike wanatamani maex zao wa kiume. There are people in marriages and they are wishing, if I only married so and so. If I was only married to. Sema manunguniko. Wana wa Israeli inasemaje? Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri. Haleluya, bure. Na yale matango na matikiti na maboga na vitunguu na vitunguu swaumu. Wako wanakumbuka waliokula. Kumbukeni kwamba huko Misri walikuwa utumwani. They were in bondage, but they still feel like that bondage was better than what they're experiencing now. Hallelujah. Ulikuwa na moyo wa kupiga matukio, lakini unaona bora yale matukio yake, mbona alikuwa na upendo? Yaani niko huku hamna matukio lakini no love. Hallelujah.
Am I talking to myself? Am I talking to myself? Are we relating? Je, haya mambo ni yanatokea kwenye maisha yetu? Unagombana na mume wako kidogo au na mke wako, unawaza yani jamani, hichi niliingia cha kike hichi. Haleluya. Haleluya. Tunawaona wana wa Israeli wanakaa and they are desiring the past. That is what manunguniko can do to you. If you have the spirit of complaining, it can make you desire the past. Amina. Umekaa ni mimi. Yani mimi, heri ile kazi ile, uko kazi hii ambayo bado ungepiga kazi ili upromotiwe, unaangalia kazi ile. Amina. Mwambie jirani yako acha kunungunika. Mwambie jirani yako tena acha kunungunika. Manunguniko ni nini? What is complaining or complaints? Manunguniko ni hali ya moyo inayoonesha kutoridhika na yale Mungu anaruhusu katika maisha yetu. Ni hali ya moyo, umekaa hapo. Wewe unaweza ukajiona unanungunika tu ni kitu cha kawaida, lakini hiyo indirectly is saying that God, I am not happy with what you have decided to happen in my life. I am not happy how things turned in my life. But the Bible says all things work together for good. Regardless unapitia vitu vizuri, unapitia vitu vibaya, neno linasema all things work together for good. Mambo yote yani yote. Huwa unapitia jambo jema, huwa unapita kwenye kaujaribu ka hali ya juu. Mambo yote yana kwa Kiswahili inasema all things work together for good. Yes. Kila kitu kinatokea kwa ajili yako wewe. Amina. Kwa hiyo ukinungunika inaonyesha kabisa kwamba hujaridhika na kile Mungu ameruhusu kitokee ndani ya maisha yako. Definition ya pili, manunguniko ni tabia ya kulalamika na kusema mambo chini chini kwa uchungu. Manunguniko ni kulalamika na kusema mambo chini chini kwa uchungu. Niliwaambia nilikutana na mjoli pale, nilichokuwa nafanya nilikuwa nalalamika, lakini kilikuwa chini chini, kwa sababu hata kama nilikuwa namlalamikia mtu hakusikia huyo mtu nilikuwa namlalamikia, au kama nilikuwa nalalamikia mazingira, nilikuwa nalalamika. Amina. Amina. Mwambie jirani yako acha tabia ya kulalamika. Nimekwambia kulalamika kwa mtu au kulalamika kimoyomoyo ni dhambi, lakini malalamiko au maombolezo mbele za Mungu yaruhusiwa. Yaani kwenda mbele za Mungu ukaanza kulia, lakini Baba Mungu wa mbinguni, mimi nakuamini, lakini Baba haya napitia mateso Mungu. Unalia, lakini pia it shows that you have hope. Kwamba Mungu, ninapitia hizi shida lakini mimi ninakuamini hizi shida ni za kitambo tu. Yaani hata kama huoni mbele yako, unavyoomboleza mbele za Mungu unaonesha imani yako kwake. Amina. Mwambie jirani yako acha kulalamika, acha kulalamika. Manunguniko pia ni kumkosoa Mungu. Sasa sijui wewe Mungu, wewe mwenyewe ndio Mungu au Mungu ndio Mungu. Yaani unamkosoa Mungu, do you know your tomorrow? Wewe unajua kesho yako. Sasa kwa nini unalalamika? Maana mapito mengine tunayapitia ili tuchongwe. Mwambie jirani yako kubali kuchongwa wewe. Mapito mengine tunapitia ili matabia yetu mengine yakatwe. Haleluya. Haleluya. Mimi ninajua ninachongwa, maana nisipochongwa kuna matabia kama mwanadamu ninayo ambayo nisiporuhusu Mungu akanichonga, sitoboi. Sasa labda nyinyi wenzangu watakatifu, amina. Yaani hamna matabia. But as a human being wote tumezaliwa jamani, wote tuna what do we call it? Yes, wote tuna tabia za asili. Asante mama mchungaji. Mimi na wewe wote tuna tabia za asili. Tabia zako za asili wewe zinatoka kwa watu wangapi? Nyuma yako watu 6. Kuna wewe, kuna mama yako na baba yako.
Kuna mama na baba upande wa mama, kuna mama na baba upande wa baba. Hao ni watu sita. Matabia yako, mwambie jirani yako, hayo matabia yako yametoka kwa hao watu sita. Hiyo mimi na wewe tuna tabia za asili. Mwambie jirani yako, mimi na wewe tuna tabia za asili. Kwa hiyo saa nyingine unapita mapito ambayo Mungu anayaruhusu ili akuchonge. Amina. Saa nyingine unapitia mambo ili uchongwe. Sasa hako katabia kako kataondokaje bila kuchongwa na Mungu? Au wewe una uwezo wa kujiondoa matabia? Kuna mtu ana uwezo wa kujiachisha tabia? Haleluya. Sema uwezo una Mungu. Kubali kuchongwa wewe. Haya, manunguniko ni nini? Manunguniko ni kukataa mapenzi ya Mungu, kukosa shukurani au kulalamika badala ya kuamini. Haleluya. Yaani in other words, manunguniko ni kusema Mungu, ulichofanya hakijanitosha. Narudia, ni kukataa mapenzi ya Mungu, kukosa shukurani au kulalamika baada ya kuamini. Hayo ni manunguniko. Na manunguniko haya yanakufanya wewe uonekane kama hauna shukurani, hauna tumaini na hauna imani juu ya Mungu wako. Nataka ungenirudishia ile scripture niliyoisema pale mwanzo ya Wafilipi 2:14. Nataka tuchambue haya manunguniko kwa kina. Amina. Manunguniko ni swala la moyoni. Niliwaambia kabisa, huwezi ukatoka out of nowhere ukaanza kulalamika. It is something you have meditated for a while and in your head you feel like it is legit. And after you feel like it's legit inside your heart, that's how you start murmuring or you start complaining. Hallelujah. Kitu ambacho kimekaa moyoni mwako na unaona yani hii hapa kweli sikutendewa sawa, au hii sio haki, au yani ni kitu ambacho unakaa unakimeditate ndani ya moyo wako. Na baada ya kumeditate hicho kitu ndio unaacha, unaanza kukitoa moyoni. Sasa kuna wale ambao wanakitoa moyoni, lakini kuna wale wanungunikaji wa ndani ndani, au ni hatari. Amekaa hapo hajatoa manunguniko yake kwenye kinywa, lakini moyoni yeye ni mlalamikaji Pro Max. Mwambie jirani yako, acha ulalamikaji Pro Max. Tena afadhali wale wanaolalamika alafu unawasikia wakilalamika, kwa sababu hao ni rahisi kupata msaada. Amina. Nililalamika live, kwa kweli nilitoka pale lightweight. Amina. Lakini ningekuwa nagugumia, mwambie jirani yako, malalamisha ndani kwa ndani saa inginewe yanaweza yakakufanya ukatenda dhambi. Umekaa hapo unamlalamikia mme wako kisirisiri, unamlalamikia mke wako kisirisiri. Haleluya. Naomba tusome. Inasema do all things without murmuring and disputing. Kizungu hakijasema kwa mashiko, tusome Kiswahili. Yatende mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano. Nataka kuliongelea hili neno mashindano. Haleluya. Ukisikia mashindano unahisi ni contention. Mtu hawezi kushindana na wewe kama hajilinganishi na wewe. Haleluya. Mtu hawezi kufanyaje? Hawezi kuwa na mashindano na wewe kama hajilinganishi na wewe. Somebody mashindano sasa, disputing does not make sense. I don't know how to explain it in English so that you understand. Disputing. Au kuna nani ambayo kuna version ambayo inasema mashindano. What's mashindano kwa Kizungu? Because mashindano sio disputing. Aha, competition. You cannot compete with someone. Nimesema kwa Kiswahili nini? Huwezi kushindana na mtu bila kujilinganisha. You cannot compete with somebody if you don't compare yourself to them. Hallelujah. I cannot be competing with you if I am not comparing myself to you. Mwambie jirani yako, acha kujilinganisha.
Na kwa nini ninasema kwamba manunguniko ya kisirisiri yanaweza kukufanya utende dhambi? Uko hapo kisirisiri unaanza kumlinganisha mke wako. Uko hapo kisirisiri unaanza kumlinganisha mume wako. Trust you me. Akija Mr. Right, seemingly according to your eyes. Imepita hiyo. Haleluya. Wanandoa ya oe. Mwambie jirani yako acha kumfananisha mume wako au mke wako na watu wengine. Haleluya. Dhamini tunaanza kumfananisha. Tena bora umfananishe katika kelele. Ukimfananisha siri siri, akitokea mtu anaye ambao ukimwei au hata huyo ex boyfriend, huyo ex girlfriend ambao unamuona ni bora, akijitega hivi unajitega hivi. Sema sisi ni Wakristo. Baba tushikilie. And I'm serious about it. Mungu atusaidie. Amina. Kwa hiyo hilo neno mashindano ni hali ya kujilinganisha. Kwa hiyo wewe umeketi hapa, huwezi kuwa na mashindano. Mimi siwezi kusema nina mashindano na Mama Usla pale kama sijilinganishi naye. Nikianza kujilinganisha na wewe mama, nitakuwa na mashindano na wewe. Si najilinganisha? Leo kavaa hivi na mimi nitavaa vile. Kabeba kile na mimi nitabeba hichi. Hapo nina mashindano kwa sababu ninajilinganisha na wewe. Mwambie jirani yako acha kujilinganisha. Mwambie jirani yako upande wa pili acha kujilinganisha wewe. Haleluya. Alafu manunguniko ni ishara ya kukosa imani. Kukosa imani kikamilifu mbele za Mungu. Lakini pia manunguniko ni hali ya kutokuwa, yani kutothamini ulicho nacho. Ingratitude. Huthamini kile ulicho nacho, ndio maana unaweza ukakilinganisha. Unaicha kama sasa, hichi cheusi bwana ningekuwa na chekundu. Huthamini hata hichi cheusi. Watoto wangu wazuri, ambianeni, acha kulinganisha. Amina. Niko hapa namuona Love, namuona Blessing, namuona Adeline. Stop comparing. Sawa, eh? I'm not saying you're doing it, I'm just saying stop it. When you find yourself you want to compare or complain, mama, mbona Ariela hajafanya? Mbona nani kafanya? Stop it. Stop comparing. Stop complaining. Mimi nakumbuka kuna kipindi nilikuwa na mdada eti ana siku ile nilimshangaa na nilalamikia, mama nimechoka. Umechoka nini? Nimechoka kila siku kula wali maharage na kuku. Kachoka. Unajua nilikaa naye nikamwambia, dada, umefanyaje? Nimechoka. Haleluya. Amechoka kula wali nini? And that is a privilege to somebody else. Lakini aliniambia, I kid you not. Aliniambia amechoka. Sasa labda kwa wakati ule nilijaribu kumuelewa kwa sababu Wahaya wanapenda ndizi, labda nilijaribu kumuelewa kwamba mama tupike ndizi kidogo, lakini umechoka kula wali maharage na kuku. Wakati hapo mimi niko kwenye bajeti. Haleluya. Najua ni yule kuku wangu anakatwa vipisi vingapi, vile vipisi tuko watu watatu, tutavimega hivi, tutavimega hivi, yule kuku tutamla ndani ya siku. Niko kwenye bajeti. Maana ukisema nyama hata siwezi nikakupa kifinyango kimoja, lazima ule vingi. Kwa hiyo ukipata kipaja chako cha kuku ni kimoja. Sasa mimi niko kwenye bajeti zangu, mtu ananiambia amechoka. Mwambie jirani yako hayo unayoyalalamikia yanaweza kuwa ni prayer point ya mtu mwingine. What you might be complaining about can be somebody else's prayer point. Yuko hapa analalamika wali nyama kuku kachoka.
Lakini mwingine anaomba Mungu, leo ningepata hata ugali maharage. Hana chakula. Lakini huyu yeye kwa sababu ndio yale nimesema kwamba kutothamini au kutoridhika. Hali ya manunguniko inakufanya usithamini au usiridhiki. Yaani wewe uthamini hichi chakula, hauridhiki nacho. Unaona, mimi bwana nimechoka, mama bwana nimechoka. Na kweli siku hiyo tukapika ndizi Bukoba, nyama, kwa sababu alikuwa amechoka. Amina. Mwambie jirani yako acha malalamiko. Mwambie jirani yako mwingine acha malalamiko. Maana anakufanya wewe usiwe na shukurani. Sasa unaweza kuwa umekaa hapa wewe unalalamikia hili, unalalamikia lile, unalalamikia lile. Hatukatai. Mimi nimekwambia hii wiki ilibidi nilalamike sana ili nielewe hili somo. Hii wiki jamani nimelalamika. Lakini nisingelalamika nisingeweza kusimama hapa nikaliongea katika uhalisia. Amina. So I understand it's a struggle that we all go through. Yaani hili ni kulalamika ni shida ambayo mimi na wewe tunaipitia. Mguse jirani yako tena. Manunguniko ni lugha ya jangwani, bali shukrani ni lugha ya nchi ya ahadi. Wana wa Israeli walizunguka jangwani, yani hiyo ndio ilikuwa lugha yao. Hawakumbuki kwamba walitoka Misri, na sio tu walitoka Misri, kabla hawajatoka they forgot that they saw God doing all the miraculous things that he did. Mungu alifanya miujiza mingi, wakaona wazaliwa wa kwanza wakiuliwa, wakaona zile tauni zikipita, waliona yani Mungu akiwapigania live. Wakafika mbele ya bahari ya Shamu, Mungu akaipanua, wakapita. Washafika jangwani sasa. Hey, bora vile vitunguu swaumu. Hey, wamefika jangwani wanakumbuka vitunguu swaumu. Mwambie jirani yako acha kukumbuka vitunguu swaumu. Wamefika jangwani wanakumbuka vitunguu. Mwambie jirani yako acha kukumbuka vitunguu, wewe utalia. Vitakuliza hivyo vitunguu. Wako bizi wanakumbuka yaliyopita. Kwa hiyo jamani, tunaweza tukakaa hapa tu, mwambie jirani yako yamkini nchi yako ya ahadi inaweza kuwa iko mbele tu, lakini hautaingia kwa ajili ya manunguniko. Mwambie jirani yako hautaingia. Do you know God made sure all the people above 20 were killed? Yaani alihakikisha wamezungushwa, yaani watu wote waliozidi miaka 20 walizungushwa kwenye jangwani mpaka wote wakafa. Wale waliofika 20 na kushuka ndio wakaingia hiyo nchi ya ahadi. Mwambie jirani yako manunguniko yanaua. Acha hiyo tabia. Umemwambia vizuri, amekuelewa, basi mgeukie mwingine labda hajakuelewa. Acha hiyo tabia. Haleluya. Kwa hiyo mimi na wewe hatutaki kujikuta tunazunguka kwenye, unajua ukirudi katika hali ya duniani wanasema law of attraction katika hali ya duniani kwamba like attracts like. Yaani yale na hata actually sasa tukienda kwenye hali ya Biblia, Ayubu alisema yale niliyokuwa nayaogopa ndiyo yalinifanyeje? That which I feared is what he attracted. Sasa umekaa hapo we kila siku you're meditating on this and that and that. Your meditation, you giving it time and meditating on it is pulling more of the same circumstance in your life. Mwambie jirani yako acha kuyawaza hayo mambo. Yanaleta similar experiences in your life. Hallelujah. Hallelujah. Mwambie jirani yako acha. Sasa tunaongelea tu manunguniko, lakini mwambie jirani yako manunguniko ni roho kamili. Manunguniko ni roho kamili inayoweza kukutangulia wewe.
Manunguniko yaliwatangulia wana wa Israeli na hawakufikia nchi ya ahadi. Kwa hiyo ni roho kamili ambayo inaweza kwenda mbele yako, kwa sababu roho ya manunguniko inaona mwisho wako. Mwambie jirani yako, roho ya manunguniko inaona mwisho wako. Inaona ule uzuri wa jinsi gani Bwana ameandaa hiyo kesho yako. Kwa hiyo, kwa sababu inaona na inajua, inakutangulia mbele yako. Wana wa Israeli walipoanza kunungunika, ilimkasirisha Mungu. Hawakufikia. Hawakufanyaje? Sasa mwambie jirani yako, acha hicho kitabia, hata kama unakipenda kiache. Kwa sababu physically unaweza usife, lakini hiyo hatima yako usiifikie. Haleluya. Nimekaa hapa ni mama askofu mlalamikaji. Physically I might never get to my destiny. Why? Because of complaining. Watumishi tupo, tuache kulalamika. Amina. Watumishi tupo, tuache kulalamika. Amina. Najua wote mnanielewa jamani. Tuache kulalamika. Kwa sababu unaweza sometimes kama mtumishi sasa, ni mimi hawa watu niwafanye nini hawa watu? You feel like you've poured yourself, you've done everything for everybody. Na unaweza ukaanza kulalamika ndani yako. Sasa wewe imagine, eh? Mungu ambariki lakini Musa jamani. He was a good pastor. God bless him. Kwa sababu alikuwa amekaa na watu walalamishi jamani. Eti nyie tu mlalamike iwe tabu, sio tabu. Musa ana congregation ya wana wa Israeli wote walalamikaji. Lakini kila wakilalamika, yeye anarudi kwa Mungu, anaenda kuomboleza. Amina. Sasa hili ni kwenu watumishi. Mkilalamikiwa nyie ombolezeni. Haleluya. Asante Roho Mtakatifu, hichi umekishusha hapa hapa. Mkilalamikiwa ombolezeni. When the members are lamenting against you, I'm not lamenting, when they are complaining against you, you should do what? You should lament. God said, I will give you a pastor after my own heart. I believe you are that pastor. Oh yes. Kwa hiyo sasa ukijikuta, if you find yourself, people are complaining, lament before God. Hallelujah. Hichi kimekuja hapa hapa, Roho Mtakatifu asante. Hallelujah. We can imagine how Moses handled it. He had a whole congregation. Waisraeli ni wako hapo wanalalamikia matango jamani. Nalo tango ni la kulalamikiwa. Amina. Wako wanalalamikia vitunguu saumu. Sasa hiyo ilikuwa ni shida ya nani? Hiyo ilikuwa ni shida ya Musa kweli jamani? Hutaki kula tango? Unataka kula tango basi mngebeba nani? Mngebeba mbegu mje mzipande jangwa. You know? Hiyo ilikuwa ni shida ya Musa kweli. Lakini walikuwa wanalalamika. Lakini unaona every time walivyokuwa wakilalamika, Musa anatoka hapo anaenda kuomboleza mbele za Mungu. Kwamba Mungu hivi na hivi na hivi. Musa lakini was a patient man. See you in heaven, Musa, see you in heaven. Hallelujah. Alikuwa very patient. Watu wanakuja wanamlalamikia hichi, wanamlalamikia hichi, anarudi kwa Mungu, alalamiki, anarudi kwa Mungu, anaomboleza. Amina, kwa niaba ya watu. Mwambie jirani yako, jifunze tabia ya kuomboleza. Badala ya kunungunika, jifunze tabia ya kuomboleza. Unapitia shida kuliko ukazitangaza. Maana naomba nikwambie, this is a bitter pill. Nobody cares. Sio umenisikia? Hakuna anayejali. Yaani huo ndio ukweli halisi jamani. Sio mnanielewa? Kwanza wengine wanatafuta hata hizo shida zako ili wapate vitu vya kukucheka. Akome amkute. Haleluya. Mwache apitie naye, si alikuwa anajifanyaga. Wengine wanatafuta nini? News kutoka kwenye hayo unayoyapitia.
Sasa kuliko ukaendelea kulalamika kwa watu, jifunze kuomboleza. Mwambie jirani yako jifunze kufanyaje? Jifunze kufanya nini? Na kuomboleza, tunaomboleza kwa nani? Unaomboleza kwa Mungu. Uendi kwa Mungu, Mungu, kwa nini mimi? Yaani hata hiyo kwa nini yako unairemba. Mungu, nimekusubiri Baba kwa muda mrefu juu ya hili swala la mume Mungu. Lakini nakuamini kwamba hii aibu utaifuta wewe. Sina baba mwingine wa kumkimbilia ila wewe Mungu. Wewe ndio unajua vizazi na vizazi na yote yaliyotendeka huko Baba. Kama kuna lolote lililotendeka ambalo linaninyima mimi haki ya kuingia huko, Baba ni rehemu mimi. Huko ndio kufanyeje? Mwambie jirani yako jifunze kuomboleza. Mimi sijala, mimi nina shida. Baba unajua. Fedha na mali fedha na dhahabu ni mali yako Bwana. Wewe uliyesema, wewe ambao hukuacha ndege wa angani wakose chakula. Ninakuamini na mimi leo utanipatia. Hivi unafikiri ukiongea hayo maneno? Mimi nina blaza Joshua. Joshua anajua kushukuria zawadi kabla haijaletwa. Mommy, thank you, thank you, mommy, you're going to give me that Spider-Man sijui nini. Anaishukuria. Yaani hata nikitoka lazima nitafute namna nimletee zawadi. Kwa sababu huwaga anajua kushukuru kwa ajili ya hivyo vizawadi. Amina. Sasa anza kuomboleza mbele za Mungu. Na unaomboleza in a style of thanksgiving. Haleluya. Mwambie jirani yako anza kuomboleza katika hali ya shukrani. Lakini kila siku mimi kwa nini? Wewe nimetenda. Wewe Mungu unioni. Kwa nini mimi ndio wa kuchekwa? Kwa nini kwenye familia wote mimi ndio sina chakula Baba? Tunatukanisha jina lako Jehova. Mungu, Mungu jamani, umenaona umekubali jina lako litukanwe. Hapo uombolezi hapo. Hapo unanungunika. Hapo ufanyeje? Unanungunika. Mwambie jirani yako acha kunungunika. Mwambie acha kunungunika. Kwa hiyo nimesema watu, kwa nini watu wananungunika? Watu wananungunika kwa sababu ya hayo mashindano, lakini nikakwambia mashindano ni hali ya kujilinganisha. Kwa hiyo watu wananungunika kwa ajili ya kujilinganisha. Ungekuwa wewe ujilinganishi na wengine usingolalamika. Kwa sababu unajua kuna wengine wanakula chakula wewe hujala leo. Si umejilinganisha? Ndio maana unanungunika. Amina. Cha pili, kutoridhika. Kwa nini watu wananungunika? Kwa sababu hawajaridhika. Kwamba unaona ulichonacho labda hakitoshi, kwa hiyo unajikuta unalalamika. Wana wa Israeli walipokuwa jangwani, kila siku wanapewa mana. Kila asubuhi endayo kwa Mungu, mana, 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 mana. Lakini bado katika Hesabu 21:5 wanasema nafsi zetu zinachukia chakula hichi. Hawakuridhika na kile chakula. Sasa ndio tunaona wanataka wakale vitunguu swaumu. Mwambie jirani yako acha kunungunika. Ya tatu, kwa nini watu wananungunika? Watu wananungunika kwa sababu wanasahau yale Mungu aliyoshawahi kuwatendea. Spiritual amnesia. You forget. Why you complain? Because you forget all the things that God has ever done to you. Hallelujah. Kutoka 16:3 inasema afadhali tungelikufa Misri. Weka Kutoka 16:3. Wamesahau wao watu. Mpaka wanafika sehemu wanasema afadhali tungekufa Misri. Wana wa Israeli wakamwambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri. Haleluya. Mwambie jirani yako hao watu wamesahau. Walisahau utumwa wa Misri, wamesahau mateso, wamesahau vilio vyao. Yaani wamesahau yote walioyapitia huko Misri. Na wanaona Ile ya kule Misri was better. Kwa hiyo wamesahau Mungu aliyowatendea. Jinsi gani alipart the Red Sea, yani wamesahau yote. Mwambie jirani yako acha kusahau. Lakini kwa nini pia watu wananungunika? Namba 4, kwa sababu ya hofu ya kesho. Watu wananungunika kwa sababu they don't know what tomorrow holds. And that's why they are complaining. Mwambie kesho yako imeshikwa na Bwana. Kesho yako inajulikana na Bwana. Na kama wewe unamwamini Bwana, basi acha kuwa na hofu. Hallelujah. Hallelujah. People complain because of the fear of unknown. You don't know what tomorrow holds. That's why you're complaining. You don't know. Me tomorrow, I don't know. I don't know what tomorrow will hold. Hallelujah. Hallelujah. Yaani hujui hiyo kesho yako. Mimi jamani, sina nyumba, sijajenga, sina pesa, sijui watoto wangu. Yaani wewe you have the fear of unknown. Mwambie jirani yako acha kuogopa ya kesho. Kesho itajishughulikia yenyewe. Geuka mwambie jirani yako kesho itajishughulikia yenyewe. Sikwambii uwe careless, sikwambii usiwe na mipango, sikwambii usiplan, lakini muamini mwenye haki ataishi kwa imani. Hallelujah. I am not telling you not to care, not to plan. I am not telling you not to worry. Don't worry, actually. I'm telling you to not to worry. But your tomorrow, it's only God who knows. And the Bible says, the just shall live by faith. So we ought as Christians to exercise our faith. Hallelujah. Mwambie jirani yako, acha kuhofia usivyovijua. Unajua mara nyingi mimi nikijikutaga nina hofu, najaribu kujiencourage kwa kusema, je, hicho kisipotokea kama ninavyohisi kitatokea, itakuwaje? Umekaa hapo unaogopa, yani mimi, yani sijui kimefanyaje. Yeah, unaogopa mimi Joshua, yani jamani, yeye tena ukishazaa jamani, yeah, haleluya. Yeah, ukishazaa jamani, hofu yako yote inahamia kwa watoto. Mimi jamani, watoto wangu ikiwa hivi, mwambie watoto wako watalindwa na Bwana. Haleluya. Sio kazi yako wewe mzazi kuhofia watoto wako. Haleluya. Sio kazi yako wewe mzazi kuhofia watoto wako. Una hofu kesho yake, sijui kesho yao itakuwaje. Una hofu sijui kama wataolewa au hawataolewa. Una hofu kama uko kwenye ndoa sijui wana amani au, it's none of your business. Mwachie Mungu. Una hofu mimi uko shule sijui, it's none of your business. Mwachie Mungu. Haleluya. Mwambie jirani yako acha hofu. Na mimi najihubiria mwenyewe, yani mimi hili somo ni langu binafsi. Wewe kama upokei chochote sema Mungu anamhudumia mama askofu. Haleluya. Kwa sababu last year was bad. Acha hii wiki ile ule mwaka jana ulikuwa mbaya. Mbaya kwangu binafsi. Mbaya kwangu binafsi. Unalalamika mpaka unajiona unazama kwenye depression. Haleluya. Unalalamika mpaka unajiona kabisa unatumbukia kwenye depression. Haleluya. Mwambie jirani yako acha kunungunika. Unanungunika mpaka mimi nilikuwa nakumbuka sitaki kufanya chochote. Naamka asubuhi sitaki kwenda kazini. Duka mdada wa kazi namlipa mshahara na yuko nyumbani. Sitaki kufungua duka. Wateja wanakuja, napigiwa simu na wanaambia waambiwe waende. Haleluya. Mwambie jirani yako acha manunguniko. Manunguniko ni sumu ambayo inaweza ikakuzamisha wewe. Yaani kiasi kwamba huu mwaka sasa nimefungua tena duka, wateja wanakuja, lakini wewe kabla hatujanunua kwanza tuanze kukusuta ulivyotufanyia. Wateja wanakuja hapo dukani na wanageuza. Bwana Yesu nisamehe. Wanafanyeje? Wanakuja na wanageuza, wanaondoka. Na siku nyingine wakati hata nilikuwa hii nyumba ya baba sijairentisha, siku nyingine niko hapo makumbusho ndani. Duka ni hapo pembeni tu, lakini nawafukuza, waambie Yaani watu hapo wanaambia jamani kuna wateja hapo wamekuja, yani ni mama amebeba na kichanga na familia wamebebana, unajua kama Waarabu wanabebana kaukoo. Yaani hiyo ni hela nje nje. Haleluya. Lakini naambiwa ambie waende. Sipo. Mwambie nimesafiri kwenda kufuata mzigo. Haleluya. Na hiyo ilienda mwaka mzima. Mwaka mzima. Mwambie jirani yako acha kunungunika. Maana hapo unajikuta unanungunikia hili, hapo nimekosa hela. Kwa wateja ambao najua nimewakosa, lazima ni wengi sana ambao mpaka leo hawajarudi labda. Si unanielewa? Mwambie jirani yako acha kunungunika. Hata ukimlinganisha huyo unamlinganisha, inakusaidia ni like what are you getting? Inakusaidia nini? Zaidi ndio itaanza yale, unarudi tena kwenye mashindano, unaanza kulinganisha watu na inaweza ikakuingiza dhambini. Haleluya. Haleluya. Cha mwisho ambacho nitamaliza kwa leo, tutaendelea wiki ijayo. Yaani tutaendelea, ni somo. Tutaendelea ni wiki ijayo, tutaendelea nalo. Haleluya. Cha mwisho kwa siku njema ya leo, manunguniko yanakufanya ukose imani. When you complain a lot, it leads to lack of faith. Kwa sababu you're complaining, chochote unachokilalamikia unamaanisha Mungu hawezi kufanya, au Mungu hawezi kubadilisha hiyo jambo, au Mungu hawezi kutenda. Haleluya. Sasa naomba muinuke. Inuka. Mungu anajua mioyo yetu. Mwambie jirani yako Mungu anajua moyo wako. Hata kama unaweza ukawaonesha watu, hujawaonesha watu verbally kwamba wewe ni mnungunikaji, unaweza kuwa unanungunika ndani ya moyo wako. Na hayo manunguniko ni chukizo mbele za Mungu. Kunungunika ni dhambi. Tunaona wana wa Israeli waliuliwa jangwani jamani. Mwambie jirani yako hatutaki ufe. Na mimi sisemi physical death. Unaweza kupitia kunungunika kwako, the more you are complaining, you're killing your ministry. The more you're complaining, you're killing your business. The more you're complaining, you're killing your future. The more you're complaining, you're killing your destiny. The more you're complaining, yani wewe kazi yako ni kuua. Huoni kwa mwili na nyama, lakini katika ulimwengu wa roho wewe umeua vitu kadha wa kadha kwa ajili ya malalamiko. Mwambie Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Wewe unayechunguza mioyo, ninaleta moyo wangu mbele zako. Naomba unisaidie. Maana kwa akili zangu mwenyewe siwezi. Kwa nguvu zangu mwenyewe siwezi. Naomba urudie Wafilipi kwanza. Naomba urudie Wafilipi, anzia kwenye 13, anzia kwenye 12. Naomba uanzie Wafilipi 2, anzia kwenye 12. Wafilipi 2:12. Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Endelea. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu, kwa kulitimiza kusudi lake. This sounds good in English. Rudi nyuma. For it is God which worketh in you both to will and to do of his good pleasure. Hallelujah. Ni Mungu ndiye anaweza akakusaidia wewe kuacha hayo manunguniko. Mwambie jirani yako ni Mungu. Sasa leo tunaenda kuachia mioyo yetu mbele za Bwana. Mimi sijui, labda wewe sio mnungunikaji, lakini nimekwambia ni jambo la kawaida kwa mwanadamu. We all complain sometimes. And I want us to go before God. Umekaa hapo umemnungunikia mtoto wako. The more unavyomnungunikia, the more he's sinking deeper katika hayo manunguniko. Hallelujah. The more unanungunika huko kazini, it's getting worse. Hallelujah. Yaani mimi hili ni wito hata kwa kanisa. The more we feel like we have so many things to complain about the church, the more we need to start lamenting to God about it. Hallelujah. Yaani kama tuna vitu tunaviona mtaani na kweli vipo. Hallelujah. Tuanzeni kuomboleza mbele za Bwana.